Mjumbe huyo wa kamati kuu ya CCM ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ameeleza kuwa dhamira ya serikali ya kujenga miradi mikubwa ikiwemo ujenzi wa bandari, uwanja wa ndege wa kimataifa na miundombinu ya barabara itaifungua Pemba kiuchumi na kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Tayari tulishampa mshughulikiaji, wanaendelea na shughuli zao za kitaalamu, na wakikamilisha ujenzi wa bandari ile utakuwa umekamilika. Lakini mimi naamini serikali yetu na wananchi wa jimbo la Tumbe watapata mafanikio makubwa itakapoanza kutumika ile bandari ya Shumba, na ni imani yangu itakuwa na msaada mkubwa kwa serikali, lakini itakuwa na ustawi bora kwa wananchi.
Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kusimamia maelekezo ya ilani ya uchaguzi kuwa vijana wawe kipaumbele zitakapotokezea fursa, sambamba na mradi wa vijana utakaosaidia kupatiwa fedha za uwezeshaji ili kuweza kunufaika kupitia sekta hiyo.
Mara ya kwanza tulitenga bilioni 31, lakini watu wakawa wanaogopa ogopa zile, tukasema basi tuangalie kwa utaratibu mwingine. Lakini nataka niwahakikishie vijana, nilikuwa namuuliza mwenyekiti hapa kwenye uchumi wa bluu, yale maboti hapa Tumbe yapo? Sasa niwahakikishie tunaenda kuongeza nguvu kwenye eneo hili, sababu naelewa watu wa Tumbe wengi ni wavuvi na wakulima. Tunakwenda kuongeza nguvu kwenye eneo hili.
Naye mjumbe wa Halmashauri Kuu CCM Taifa ndugu Hamadi Hassan Chande ameeleza kuwa Chama cha Mapinduzi ni chama chenye sera zinazotekelezeka na zinazolenga kuwaletea maendeleo Wazanzibari.
Miradi yote ambayo imezungumzwa mmeiona kabisa inatekelezwa ni kwa sababu ya CCM. Leo tunajifaragua kabisa kwa uongozi mzuri wa Dr. Mwinyi hapa visiwani Zanzibar.
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Maida Hamadi Abdallah ameeleza faraja ya vikundi mbalimbali kunufaika na mikopo ya uwezeshaji hasa akina mama, hatua ambayo itawasaidia kuweza kujishughulisha na kuacha kuwa tegemezi kwa familia.
Tunaipongeza serikali kwa kazi kubwa inayoendelea kuifanya katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba na Zanzibar kwa ujumla. Miradi mingi ya maendeleo imetekelezwa katika maeneo mbalimbali likiwemo jimbo la Tumbe. Lakini nisubutu tu kusema kwamba miongoni mwa miradi hiyo kwa ujumla wake ni miradi ya serikali, lakini nijielekeze katika uwezeshaji wa wananchi kiuchumi.
Katika ziara hiyo, mjumbe huyo wa kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amepokea wanachama 9 kutoka vyama vya upinzani waliorejesha kadi za vyama vyao na kupatiwa kadi za wanachama wa CCM pamoja na kupatiwa kadi zaidi ya wanachama wapya 70. Nikiripoti Sheikh Asef, ZBC.